Wakurugenzi wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB walipata fursa ya kujadiliana mambo mbalimbali yahusuyo bodi hiyo walipokutana na wahariri mbalimbali wa vyombo vya habari hapa nchini katika kikao kazi kilichofanyika Iringa Juni 12, Juni 13 mwaka huu. Katika kikao hicho, wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari walipata fursa ya kuifahamu CPB baada ya viongozi hao kutoa maelezo mafupi kuhusu bodi hiyo inavyofanya kazi. Akitoa maelezo hayo katika kikao hicho, Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa CPB John Maige anaeleza.
Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko ilianza mwaka 2009 kwa sheria ya Bunge namba 19 na imeendelea kufanya au kutenda majukumu yake ambayo ni kufanya biashara ya nafaka na mazao mchanganyiko. Na ilianza kidogo kidogo mwaka 2015 kwa kununua tani 2550, na hiyo ilikuwa mwaka 2015 na 16, na hadi kufikia mwaka 2020 na 21 tumeweza kununua tani 51,000 za mazao mbalimbali yakiwemo mahindi, mpunga, mchele, maharage na ngano. Na mpango wetu kwa mwaka huu au msimu huu unaokuja, tunatarajia tununue zaidi ya tani 115,000 za mazao mbalimbali yakiwemo mahindi, mpunga, ngano, mtama, maharage pamoja na alizeti. Lakini vile vile tulivyoanza mwaka 2015 na 16 tulikuwa na uwezo wa kuhifadhi kwa wakati mmoja tani 62,000 za mazao mbalimbali, lakini hadi kufikia mwaka huu unaoisha wa 2020, 21, 22 uwezo wetu wa kuhifadhi nafaka umefikia tani 116,000. Kwa sasa hivi uwezo wetu wa kuchakata nafaka na mazao mbalimbali umeongezeka sana. Mwaka 2015 na 16 tulikuwa na uwezo wa kuchakata tani 60 tu za nafaka kwa siku, ambayo ilikuwa ni sawa na tani 18,000 kwa mwaka. Lakini uwezo wetu sasa umeongezeka hadi kufikia tani 445 kwa siku baada ya kuongeza viwanda zaidi. Tulikuwa na kiwanda kimoja hiyo mwaka 2015 na 16, lakini sasa hivi tuna viwanda 7 na tunatarajia kuwa na kiwanda cha 8 pia kule Handeni, kiwanda cha kuchakata zao la muhogo. Lakini vile vile kwa mwaka wa fedha unaokuja tuna mpango wa kuanzisha kiwanda kipya kule Mwanza cha kuchakata unga mseto wa mahindi pamoja na muhogo. Kwa hiyo uwezo wetu utaongezeka zaidi wa kuchakata mazao, na kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa wakulima kuweza kuuza mazao yao katika Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko.
Sawa, mimi naitwa Yusuf Yunus Makamba, ni afisa masoko na mahusiano ya jamii wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko. Na tunajua kumekuwa na mapungufu kidogo kwenye kulitangaza soko letu kwa wakulima na jamii kwa ujumla, lakini tunayo mipango mizuri sasa kuelekea kwenye kulitangaza soko, na kama ilivyo sasa hizi mikakati ya bodi ni kubadilisha mwelekeo wa uendeshaji wa biashara zetu, na kwa hivyo tunategemea matokeo mazuri baada ya muda mfupi.
Baada ya wakurugenzi hao wa CPB kujinasibu katika kikao hicho, nao wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari walitoa ya moyoni.
Asante. Ni kwamba kwanza niko mara ya kwanza ndio nashiriki katika tukio ambalo linakuwa linawahusisha watu wa Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko. Imekuwepo kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10 sasa, lakini nafikiri walikuwa bado wako katika hatua za awali za kuona wanafanyaje kazi, na sasa naona wanatoka nje sasa kutaka umma ufahamu. Nasema umma ufahamu kwa sababu hii bodi Inaitwa CPB wanashughulika na mazao ambayo yanagusa watu katika maisha yao kila siku. Unajua kuna mazao mengine kwa mfano tumezoea kwamba ni ya kibiashara kama kahawa, korosho na nini, lakini hawa sasa wanashughulika na mahindi. Ukizungumzia mahindi unazungumzia katika mfano maeneo ya nyanda za juu kusini huku Iringa, Mbeya, Ruvuma, unazungumzia watu wa kule Rukwa wanalima kiwango kikubwa sana cha mahindi. Lakini pengine wakati mwingine tunasikia malalamiko kwamba mahindi yamekosa soko, wamefungia kwenye maghala, kuna migogoro imekuwepo kwamba hawaruhusiwi kuuza mahindi nje, yanaozea ndani, mahindi bei yake inakuwa ni chini. Lakini tunapokuwa na taasisi kama hii, nadhani inapaswa kuchukua nafasi yake sasa kuondoa zile changamoto na kero ambazo zinawagusa watu moja kwa moja.
Christina Mwakangale, niko gazeti la Nipashe. Katika mafunzo haya ya siku mbili yaliyowezeshwa na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko, nimejifunza mambo mengi ikizingatiwa kwamba ni bidhaa muhimu sana ambazo zinaandaliwa na bodi hii, zile za nafaka, za kunde, za mizizi. Na mafunzo haya yameniongezea kitu ambacho nitakwenda kuwapelekea wananchi kwa kuandika habari tofauti na kufikisha ujumbe namna gani bodi ya nafaka inavyotoa fursa kwa wakulima na wajasiriamali na wauzaji wa mazao ili waweze kutumia CPB, bodi ya mazao, ambayo ina maghala, inawezesha vile vile kununua mazao na vile vile kutafuta soko la nje kwa ajili ya mazao tofauti.
Nikiripoti kutoka Iringa, mimi ni Immaculate Ruzika.